A large number of people congregated at Nyayo Stadium to celebrate heroes who fought gallantly for Kenya's independence. In some Nairobi estates, people continued with business as usual, maybe so they would have something to put on the table at the end of the day.
Hii kazi ndio kila kitu. Sasa mi na watoto, unaona hiyo, lazima niwatafutie, kwa sababu nikienda huko nitarudi na nikose kitu ya kukula na watoto.
Some people see no good in the celebration.
Hii siku ya Moi Day ama Kenyatta Day inafaa wa change waite Heroes Day. Kwa sababu ona wananchi wanahangaika kila mara. Ona mabarabara haijatengenezwa, si mavijana hatuna kazi, hatuna mahali tunaweza enda, pesa hakuna.
Hapana, usitoe hiyo kitu kwa sababu hiyo kitu tunaikumbuka, huyo ni ukumbusho wetu sana kuhusu mambo ya uhuru, mambo ya nini tu, lazima tuwe na ukumbuko sana, lakini zile shida ndio zinafanya watu tusiweze kuhudhuria huko.
While some business owners flew the Kenyan flag, others painted it on their shops.
Bandera ni nzuri kuweka kila duka kwa sababu huwezi kujivunia kukuwa Mkenya, lazima ujivunie kukuwa Mkenya.
A unique mix of patriotism and safety that comes with a lesson we should all learn as we head for the end year round of celebrations.